Hutopata shida tena wakati unakwenda kuomba kazi, wakati unakwenda kuomba msaada kwa mtu yoyote, basi atakusikiliza na atakuzingatia na chochote utakachokuwa unamuomba atakupatia. Kwa kutumia dawa hii nitakayokwenda kukuelekeza leo, itakwenda kukusaidia sana kumlainisha mtu utakapokuwa unaomba pesa, unamuomba kazi au unamuomba msaada wa aina yoyote ile, basi mtu huyo atapata wepesi na kukupatia kile kitu ambacho wewe utakuwa unakiomba. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uweze kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na moja kwa moja tuende kwenye somo letu la leo ambapo nitakwenda kukuelekeza ni namna gani unaweza kwenda kumuomba mtu kitu na akakupatia kwa haraka na ukaweza kumlainisha kabisa akakupatia kila kitu ambacho utakuwa unakitaka. Na leo dawa yetu hii inaandaliwa na kitu kimoja tu ambacho utatakiwa kuwa na kitu kinaitwa kungu. Kama unavyoiona kwenye picha hapo, hiyo ndiyo kungu. Utaenda sehemu zile ambazo wanauza karanga, nafaka, basi ukiwaambia kungu watakupatia. Inafanana kama hivyo unavyoiona hapo kwenye picha. Utakapochukua kungu hiyo utatakiwa uikwangue, utatafuta mwenyewe kama ni kuikwangua au utaitwanga, ili mradi kinachotakiwa upatikane unga wa hiyo kungu. Utautwanga kidogo utapata unga wake, na huo unga wake ndio special tunaotumia katika maombi haya maalum ya kufanya watu wakusikilize chochote unachoenda kuongea nao, unachoenda kuwaomba, ili wawe na wepesi wa kukukubalia jambo lako. Na unga huo utauchukua na utatakiwa kuweka kwenye kiatu chako ambacho utavaa siku hiyo. Na kiatu hicho lazima kiwe cha kufunika, maana huwezi ukaweka kwenye kiatu ambacho sio cha kufunika. Kwa hiyo utavaa kiatu ambacho utakivaa siku hiyo, ndio utachukua unga huo na utaweka kwenye kiatu chako huku ukiwa unanuia kwamba huko ninakokwenda, ninapoenda kuongea na mtu fulani anielewe, anisikilize, au ninapokwenda kukutana na watu fulani, chochote nitakachowaambia, nitakachowaomba wanisikilize na wewe wepesi kunipatia. Huku unaweka sasa ule unga katika kiatu chako, na utaweka katika kiatu cha mguu wa kulia. Utachukua utaweka katika kiatu chako cha mguu wa kulia huku ukiwa unanuia kwamba watu hao unaoenda kuzungumza nao au mtu huyo unaenda kuongea naye basi apate kukusikiliza na kukupatia jambo ambalo unalihitaji. Na baada ya hapo utachukua kuchukua tena kidogo unga kidogo na utaweka chini ya ulimi wako huku ukiendelea kunuia vile vile kwamba maneno yangu nitakayotoa kwenye mdomo wangu yawe mepesi kusikilizwa na watu, wayasikie maneno yangu ni matamu na yenye kueleweka, na kusiwe na mtu yoyote wa kuyapinga maneno yangu, wanipatie chochote nitakachowaomba, nitakachoongea kisikilizwe. Utaweka tena chini ya ulimi wako unga huo wa kungu, kisha utakwenda kuongea na mlengwa au walengwa ambao unahitaji wakusaidie jambo fulani. Na hili ndio lilikuwa somo letu la leo ambapo nilikuwa nakufundisha namna gani unaweza kufanya watu wakusikilize jambo lako, iwe ni mpenzi wako unaona unapoongea naye hakuelewi mambo kadhaa unapomuomba mambo ya pesa, iwe ni kwenye kazi, ni kwenye biashara unataka watu wakusikilize na wakupatie pesa, basi utatumia dawa hiyo niliyokuelekeza hapo. Asanteni kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Asante.